Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunzabiblia kutoka hapa Tossy Media Channel. Na mimi leo ni Baraka Tossy, lakini pia Daniel Nyabungi. Sote sisi tuko mbele yako kwa ajili ya kukuletea ufupisho wa lesoni yetu katika somo hili la leo. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Bwana Dani, tupatie ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu na Baba unayeketi mahali pa siri juu mbinguni, nasema asante kwa wema na ulinzi wako. Umekuwa pamoja nasi na kutufikisha katika kipindi hiki. Mbariki ndugu mtazamaji anayetutazama kutoka pande mbalimbali za ulimwengu huu. Hakika katika ufupisho wa lesoni akapate kupata kitu fulani. Tunaomba tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi kwa jina la Mwana Yesu Kristo, amen.
Amina. Fungu letu la kukariri katika juma hili linatoka katika kitabu cha Zaburi 116 fungu la 12 hadi 14. Nalo limeandikwa, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote. Hili ndilo fungu letu la kukariri katika juma hili. Kimsingi katika juma hili tunaangalia ni namna gani tunavyoweza kutoa sadaka kwa Bwana. Kichwa cha somo letu katika juma hili kinaitwa sadaka kwa ajili ya Yesu. Tutaenda kujifunza ni namna gani tunavyoweza kutoa sadaka kwa ajili ya Yesu, lakini pia tutaangalia ni kwa nini tutoe sadaka kwa ajili ya Yesu. Lakini tutaangalia sadaka ina uhusiano gani wa hali yetu ya kiroho na Mungu. Na kwa kuanza, hebu tuanze na swali hili kwamba kwa nini tutoe sadaka? Bwana Henry, karibu.
Asante. Asante sana kwa utangulizi mzuri kama somo ambavyo linasema sadaka kwa ajili ya Yesu. Na swali limeuliza kwa nini tutoe sadaka? Kwanza kuhusu kutoa sadaka ni tendo la hiari. Ni tendo la hiari lisilo la kulazimishwa na sio wajibu. Ukisoma katika Zaburi 54 na mstari wa 6 pale inaonyesha kwamba utoaji wa sadaka kwa Mungu ni tendo la hiari na wala sio wajibu. Lakini kutoa sadaka pia hii hapa inafikirika kwa Mungu kuwa ni wizi. Kwa Mungu tafsiri yake ni wizi kutoa sadaka. Hiyo ni Malaki 3 mstari wa 8. Lakini kuna sababu ambazo zinatupelekea sisi mpaka kutoa sadaka. Sio kwamba tunatoa hizo sadaka kwa ajili ya kumtajirisha Mungu, kumaanisha kwamba yeye hana kitu anaohitaji. Mungu hana uhitaji na sadaka zetu. Lakini sisi wenyewe hizi sadaka ambazo tunazitoa kwake. Inamaanisha kwamba yeye ana mali nyingi sana. Naona. Kwa sisi tunapokea kutoka kwake na sababu ya sisi kutoa sadaka ni kama zifuatazo. Kwanza kabisa, sababu ya kwanza ni kwa nini tunatoa sadaka ni kumshukuru Yesu kwa kafara yake pamoja na mibaraka ambayo anatupatia. Hiyo ni sababu ya kwanza inatupeleka kutoa sadaka. Lakini pia kujitoa kwetu kwa Mungu. Unavyotoa sadaka unakuwa umejitoa kwa Mungu. Lakini pia kuonesha kwamba sisi tunamwamini, uaminifu wetu kwake. Na sababu nyingine ya nne ni kudhihirisha upendo wetu kwa Mungu na kwa majirani zetu. Na sababu ya tano ni kukataa kwamba sisi hatupendi pesa zaidi kuliko Mungu. Tunampenda Mungu kuliko pesa. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinatupelekea sisi kutoa sadaka. Lakini angaliza, hatutoe sadaka kwamba eti tunamtajirisha Mungu, lakini tunatoa sadaka kwa sababu hizo ambazo nimeweza kuziainisha.
Asante sana Bwana Dani. Hii sadaka na zaka zina utofauti gani?
Asante. Utofauti wa sadaka na zaka, bila shaka katika somo ambalo limekwisha kupita tulizungumzia kuhusu zaka kwamba ni 10% ya mali ambazo Bwana ametupatia.
Ya faida.
Ya maongeo, kila ambacho kinaongezeka 10% yake ndio sadaka. Lakini sadaka utofauti wake ni kwamba zaka ina ukomo, ina kiasi fulani. Sadaka yenyewe haina ukomo.
Sadaka yenyewe unatoa kulingana na Mungu alivyokubariki. Hiyo ndio tofauti kubwa ya zaka pamoja na sadaka. Mr. Baraka Tossy.
Nashukuru. Nashukuru sana Bwana Dani. Sasa hii sadaka tunatakiwa tuitoe kwa kiasi gani au kuanzia kiasi gani?
Asante. Kama ambavyo nimetangulia kutoa hiyo tofauti kwamba sadaka haina ukomo. Kwa sadaka ni kulingana na mtu mwenyewe alivyobarikiwa, Mungu alivyokubariki. Kama amekubariki sana, unatoa sana. Kama amekubariki kidogo, unatoa hicho alichokubariki. Ni kwa kadiri ambavyo umebarikiwa. Kama umebarikiwa sana, unatoa sana. Kwa hiyo sadaka yenyewe haina ukomo kwamba unapangiwa utoe kiasi fulani, lakini ni mahusiano yako na Mungu kwa namna ambavyo amekubariki.
Sawa sawa, nashukuru. Lakini kuna ile kwamba zaka tunatoa 10% na sadaka yenyewe tunaanzia asilimia ngapi?
Ndio. Kuhusu sadaka angalau ianzie asilimia ile 10 na kuvuka zaidi.
Kwa maana yake mtu anaweza akatoa sadaka 30%, lakini zaka 10%.
Naam.
Maana yake akawa ametoa 40% ya mapato yake.
Yaani kimsingi kuna 10% ukishatoa inabaki 90%. Katika hiyo 90% ndo naangalia kwa namna Mungu ambavyo amekubariki unahitaji utoe kiasi gani kwa ajili ya kazi yake.
Aha. Okay. Sawa sawa. Nashukuru sana Bwana Dani. Nashukuru kwa hilo ambalo umejaribu kutufungua. Lakini sadaka tunaambiwa ni zaidi ya matokeo ya kiuchumi.
Naam.
Wengi huwa wanadhani kwamba wanapotoa sadaka basi matokeo yake yataonekana ya kiuchumi, au sadaka inahusisha tu fedha fedha, sijui vitu kama hivyo.
Naam.
Lakini naona hapa mwandishi anatuambia kwamba sadaka ni zaidi ya uchumi, ni zaidi ya masuala ya kiuchumi.
Naam.
Na hebu tuangalie juu ya inahusianeje na ibada. Sadaka inahusianeje na ibada? Karibu.
Asante sana kwa swali zuri, namna ambavyo sadaka inahusiana na ibada.
Ndiyo.
Katika kitabu cha Zaburi 96 na ule mstari wa 8,
Zaburi 96 na ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake.
ndio leteni sadaka mkazingie nyua zake.
Nyua zake.
Katika kipindi cha Agano la Kale hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa anaenda katika ibada na mikono mitupu.
Mm.
Malaika walikuwa wakienda katika ibada lazima aende na sadaka.
Oh? Sasa.
Ibada kwanza katika Biblia hatujapewa utaratibu fulani wa ibada kwamba kinaanza hiki kinafata hiki, lakini angalau yametajwa mambo manne ya ibada ya kuzingatia katika ibada.
Mm. Mhm.
Jambo la kwanza, muziki, yani ikihusisha na nyimbo.
Mm.
Lakini pia kuna jambo la pili, maombi.
Mhm.
Kuna jambo la tatu, kujifunza neno au hubiri, ikiwemo na jambo la nne, sadaka. Kwa sadaka ni kipengele cha muhimu sana katika ibada.
Maana yake unataka kuniambia kwamba unapoenda katika ibada kama hujabeba sadaka ni kwamba ibada yako haijakamilika.
Inakosa maana. Kwa ibada yenye maana inaambatana vile vile na matoleo ya sadaka.
Mm. Mm. Asante sana Bwana Dani. Nadhani ndugu mpenzi mtazamaji, anachokiongea Bwana Dani ni kwamba pumzi yako, kila kitu ambacho ulichonacho, uhai wako ni vitu ambavyo Mungu amekubariki. Huwezi ukasema haujabarikiwa kwa chochote.
Kweli.
Hivyo ni vizuri kuenda katika ibada ukiwa na matoleo.
Amen.
Naam, sasa Mungu anachukulieje sadaka? Utoaji wa sadaka, utoaji wa dhabihu, Mungu anauchukulieje au anaziangalieje dhabihu?
Hizi sadaka ambazo zinatolewa.
Naam.
Naam. Katika kitabu kile cha Luka 21 mstari wa 3,
Akasema, hakika nawaambieni, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
mjane na maskini ametia zaidi kuliko wote.
Wote.
Hiyo ni habari au kisa cha yule mwanamke mjane katika hekalu Siku ambayo Yesu alikuwa ameenda kusali. Hasa wakati wa matoleo alisimama kuangalia. Watu wengi walikuwa wakitoa kwa kujionyesha, zile pesa zao wanatoa nyingi. Lakini alivutiwa sana na yule mwanamke ambaye alitoa vipande viwili vya fedha. Alitia katika sanduku, na mara baada ya kutia vile vipande viwili, Yesu alisema kwamba huyo mwanamke ametoa zaidi ya wote. Kwa hiyo Mungu anachokiangalia sio wingi wa fedha wala sio wingi wa mali ulionayo ambao unapeleka, lakini anachoangalia ni nia, umekitoa kutoka katika moyo. Kwa Mungu anachoangalia ni nia. Ijapokuwa yule mwanamke alikuwa hana kitu, alikuwa ni maskini, lakini alionyesha nia, pamoja na kipato chake kwa kidogo, alionyesha nia ya kwenda kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Asante sana Bwana Dani. Labda ungependa kusema nini juu ya sadaka ambazo zenyewe yani zile ni kama michango fulani huwa inakuja labda kanisani hapo anaambia tuchangie sijui nini, tuchangie nini.
Asante.
Hizo sadaka ni sadaka maalum. Unaweza ukasema nini katika hilo?
Naam. Asante. Hapa kuna visa ambavyo katika Biblia vimeelezea watu ambao waliweza kutoa sadaka maalum. Mmojawapo ni Mariamu, lakini pia alikuwepo Barnabas. Tukianzia na Mariamu katika kitabu cha Yohana 12 mstari wa 3.
Tuisome Yohana 12 fungu la 3, neno la Mungu linasema, basi Mariamu akatwaa ratli ya marham na nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu.
Asante sana. Hiyo ilikuwa ni sadaka maalum ya Mariamu. Katika wakati huo Mariamu aliweza kutoa hiyo sadaka kwa sadaka, ilikuwa ni sadaka maalum kwa sababu hizi mbili. Cha kwanza, hiyo sadaka ambayo alitoa haikuwa fedha, cha kwanza ilikuwa ni mafuta.
Ndiyo.
Lakini cha pili, gharama ya hiyo sadaka ilikuwa ni kubwa, yapata kama mshahara wa mwaka mzima.
No.
Alijinyima kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo kuna kazi za Mungu ambazo zinahitaji hela. Kwa mfano majengo yanahitaji kujitoa kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kufanikisha hiyo kazi. Kuna kisa kimoja kimetolewa, chupa kubwa pamoja na chupa ndogo. Chupa ndogo ina 9% ambazo zinaweza zikabadilishwa kuwa fedha, rasilimali 9% ambazo zinaweza zikabadilishwa kuwa fedha, lakini 91% hizo haziwezi kubadilishwa kuwa fedha. Kwa hiyo kuna wakati panapohitajika kufanyika kazi ya Mungu kama hiyo ya majengo premises, inahitajika kwenda katika chupa kubwa. Chupa kubwa ndio 91%, lakini ile chupa ndogo inakuwa na 9%. Inabidi uende kwenye 91% hapo ukachukue sadaka kubwa kwa ajili ya kufanikisha kazi ya Mungu, kama huyu Mariamu alivyofanya. Ilikuwa ni gharama kubwa kwa kweli, mwaka mzima, lakini aliona ni vyema aitoe kwa ajili ya Bwana.
Asante sana Bwana Dani. Labda ningependa kujua unaweza ukamwambia nini mtu yule ambaye ana sita sita sana kutoa michango, labda akisikia michango hili kanisa kila siku michango michango michango. Mtu kama huyu tunamsaidieje?
Asante. Cha kumsaidia mtu ambaye anakuwa na wasiwasi kuhusu michango ni kimoja. Kwanza anapaswa kutambua mibaraka ambayo anapewa, anayetoa ni Mungu. Kwa hiyo anahitaji kurudisha vile vile kwa Mungu. Tumepokea tena, tumepokea bure, tunapaswa kurudisha bure pia, tena kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa ukarimu.
Bure.
Kwa ningependa tu kumshauri awe na moyo wa ukarimu, tabia ya Yesu, kwa sababu anavyokuwa anarudisha zile sadaka zinazidi kuimarisha ule upendo wa Mungu kwa ajili ya kazi yake. Zinasaidia kwa ajili ya maskini, lakini vile vile kwa kazi zingine za Injili kama kujenga makanisa.
Kwa hiyo haina sababu ya kulalamika kwamba michango imekuwa mingi, sadaka imekuwa mingi. Hiyo sababu haipo kabisa. Kwa hiyo mtu anapaswa kuwiwa moyoni mwake kujenga mahusiano vizuri kwa njia ya sadaka.
Asante sana Bwana Dani. Sadaka kwa ajili ya Yesu, hicho ndicho kichwa chetu cha somo letu katika wiki hili. Labda Dani, unapenda kumwambia nini mpenzi mtazamaji kama maneno machache ya mwisho kabisa?
Maneno machache kabisa mwisho ambaye ningependa kukuambia ndugu ambaye unatazama kutoka katika sehemu mbalimbali ni kwamba tumtolee Mungu kwa ukarimu. Tuoneshe ukarimu kwa pale ambapo tunabarikiwa. Ni hayo ambayo nilikuwa napenda kumwambia msikilizaji pamoja na mtazamaji ambaye anatupata kupitia hii Tossy Media Channel.
Asante sana Bwana Dani, Mungu akubariki sana.
Amen.
Basi ndugu mpenzi mtazamaji, nipende kukushauri tu kwamba amua sasa kumtolea Bwana. Unapotoa kwa Bwana, ile ni ibada, lakini unadhihirisha ni kiasi gani unathamini mchango wake wa kukuhakikishia kwamba maisha yako yanazidi kudumu.
Amen.
Ni kwamba unathamini mchango wake wa kifo chake pale msalabani, lakini unathamini pia uhai anaokupatia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya jambo jema. Mungu akubariki, na tunapomaliza tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ulinzi na ukuu wako. Tazama, tumejifunza kwamba maisha yetu yote ni kwa ajili yako. Tunahitaji kujifunza kukutolea wewe ili tuweze tukawa karibu zaidi na wewe. Tunaamini utadumu kuwa pamoja nasi na utatutia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amin.
Amen.